Mume kuingiliana na mkewe ni ibada. Hii ni ibada maalum, ni katika mambo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada hii huwezi kwenda kuifanyia pale watu wanapofanya ibada ya swala na wewe kwenda kufanya jambo hilo hapo. Hapana, utakuwa umekiuka taratibu za kutozingatia eneo la kufanyia ibada hiyo. Lakini jambo hilo huwezi kulifanya hadharani mbele za watu kisa mke wako. Nasema hapana, kweli ni ibada na huyo kweli ni mke wako, lakini utakuwa umekiuka taratibu za kulifanya jambo hilo hadharani. Kwa hivyo ziko ibada maalum hufanywa wakati maalum, hufanya maeneo maalum, na kwa msingi huo huo zipo nyakati zilizokatazwa na sheria kwa kufanya ibada. Na kubwa katika misingi ya tauhidi tunasema ibada yoyote lazima imwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu illa liyabudu llah, isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina lahu ddin, kwa kumfanyia ikhlasi katika hiyo dini, wafanye jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dunia yetu hii ina vitu vinavyofanywa na wanadamu wakiamini au wakikusudia kumwelekea Mungu. Sasa ibada yoyote iliyofanywa na mwanadamu ikakielekea kitu kingine sicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ni shirki, tumekatazwa katika Uislamu. Na kwa ajili ya kuepusha hayo tukapangiwa mafundisho na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyakati ambazo hatungetakiwa kufanya ibada ili kuepusha kutumia muda ule kama wanavyotumia watu wengine. Kwa mfano, dunia hii na watu wanaliabudu jua. Kwa hivyo pale linapochomoza ni wakati wao wa ibada, kwa maana ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, sasa anakuja. Pale linapozama ni wakati wa kufanya ibada, kwa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, sasa Mwenyezi Mungu anaondoka. Sisi tukakatazwa na sheria nyakati hizo tusifanye ibada. Tusifanye ibada wakati jua linachomoza, wala tusifanye ibada wakati jua linazama, kwa maana tujiepushe na wale wanaoabudu jua katika nyakati za namna hiyo. Wakati huo umekatazwa kufanya ibada ya namna hiyo. Hizo ni nyakati zilizokatazwa kuswali kwa sababu ya kuchelea kujifananisha na wasiokuwa Waislamu wanaofanya ibada katika maeneo hayo. Na tukakatazwa pia kufanya ibada baada ya sala ya alasiri. Baada ya sala ya alasiri tumekatazwa kufanya ibada yoyote isiyo na sababu. Lakini pia nataka niweke sawa hapo sawa. Tumekatazwa kufanya ibada ya sala isiyo na sababu. Tumekatazwa kufanya ibada ya sala isiyo na sababu. Hatukukatazwa kufanywa ibada nyingine isiyokuwa sala, kwa sababu kusoma Qur'ani ni ibada. Kwa hivyo hatujakatazwa kusoma Qur'ani baada ya sala ya alasiri, wala hatujakatazwa kusoma Qur'ani wakati jua linachomoza. Hatujakatazwa kusoma Qur'ani wakati jua linazama. Tumekatazwa kufanya ibada ya sala kwa nyakati hizo, kwa sababu muda huo umetumika kwa ibada za sala kwa washirikina wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika baada ya alasiri tumekatazwa kufanya ibada ya sala isiyo na sababu. Narudia tena hapo, baada ya sala ya alasiri hakuna suna inayoruhusiwa, hakuna sala inayoruhusiwa isiyo na sababu. Isiyo na sababu kwa maana huna sababu yoyote ya kusali sala hiyo. Sala ya alasiri umeshasali, umemaliza, unaswali nini? Tunasema hakuna suna wakati huo, kwa sababu nyakati hizo ndizo zimetumika na makafiri kama muda wao wa kufanya ibada, na wao hasa wamechagua muda huo kwa maana sasa wameshamaliza kazi zao, wameshafanya kitu chao, sasa wanachukua muda ule wa kufanya ibada. Muda unaofanywa ibada na watu wakaona huu ndio muda unaofaa, basi Waislamu wasitumie muda huo kwa ajili ya kufanya ibada, isipokuwa kama wana ibada ya sala yenye sababu wanaweza kusali katika muda huo bila ya shida ya namna yoyote. Na miongoni mwa sala za sababu ni kwamba muda wa sala alasiri kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni muda wa sala ya alasiri wa jamaa katika msikiti.
Sala ya jamaa ikiisha katika msikiti alasiri, tunasema sala ya alasiri imekwisha, imekamilika. Lakini eneo la pili ni muda wa sala ya alasiri. Muda wa sala ya alasiri ni kutoka jua lilipogeuka katika maana ya kuinama upande wa pili na kabla ya kuzama jua. Huo wote ni wakati wa alasiri. Sasa ikiwa mtu alichelewa kusali sala ya alasiri kwa jamaa, akafika msikitini watu wamekisha sali, anatakiwa swala alasiri. Wala asitokee mtu anamwambia kwa nini unaswali muda huu hauruhusiwi kusali. Muda huu hauruhusiwi kusali kwa ambaye tayari amesali swala ya alasiri, hana sababu ya kusali sala ya suna nyingine yoyote isiyo na sababu baada ya kuwa tayari amesali sala ya alasiri. Hilo jambo la kuzingatia. Aliyekwisha kusali sala ya alasiri haruhusiwi kusali sala ya suna yoyote isiyo na sababu. Isiyo na sababu namna gani? Maana yake inawezekana kuna sala ya jeneza, utalazimika kusali. Naeleweka vizuri. Inawezekana ni tahiyatul masjidi, utalazimika kusali kwa sababu ni sala zilizo na sababu. Sala isiyo na sababu basi hatakiwi mtu kusali katika nyakati za namna hiyo, nyakati jua linachomoza, nyakati jua linazama, na muda baada ya sala ya alasiri. Na wanachuoni wengine wanasema pia na muda baada ya sala ya alfajiri, maana yake ndio kipindi hicho jua linachomoza, pasiwe na sala mpaka jua linapoanza kutoka kiasi wanasema cha maruko ya mkuki, yani ikianzia saa 2:30 saa 3 tunaanza kupata dhuha. Wakati huo basi, wakati huo tena wanaweza ukasali. Kwa hivyo vipindi hivyo ndivyo vilivyokatazwa na sheria kwa sababu ya kujifananisha na wanaofanya ibada kinyume cha Mwenyezi Mungu, wakazitumia nyakati hizo kwa ajili ya kufanya ibada ya sala kwa miungu yao. Waislamu wamekatazwa kufanya ibada za sala katika vipindi hivyo ili wasije wakajifananisha na wasiokuwa Waislamu. Narejea kusema sala isiyo na sababu, ikiwa ni sala yenye sababu. Kwa mfano, mimi nimechelewa kusali sala subhi kwa udhuru wa kisheria, kama tunavyoambiwa na Mtume Muhammad, adharu salati ithnan, nyudhuru za sala ni mbili, anaumu wa nisyani, kusahau na kwa kulala. Kwa hivyo mimi nimepitiliza kulala, nimekuja kupitiliza kulala mpaka nastuka saa 1 ndio nimestuka. Kipindi hicho jua ndio linaanza kuchomoza, linachanganya. Ni vipindi vilivyokatazwa kusali kwa sababu wanaoabudu jua wanatumia sala, lakini mimi ndicho kipindi nilichoamka. Sasa kwa sababu hicho ndicho kipindi nilichoamka, nitasali sala yangu ya asubuhi, kwa maana ina sababu nilichelewa kusali sala yangu ya asubuhi, na wakati huu ndipo nilipozinduka kutoka usingizini, kwa sababu muda wa sala iliyokupita kwa sababu ya kusahau au kulala, pale ulipokumbuka ndio muda wake umefika, na pale ulipoamka ndio muda wake umefika. Kwa hivyo sala isiyokuwa na sababu katika nyakati zisizoruhusiwa sheria inatukataza kufanya ibada katika nyakati ambazo hazijaruhusiwa, wakati jua linachomoza, wakati jua linazama, na baada ya sala alasiri kusali sala yote ya suna isiyo na sababu. Na la msingi ni kutoungana na wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushiriki katika vipindi vyao vya ibada katika maeneo hiyo, na hasa ibada za sala. Ibada nyingine unaweza ukafanya kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kukaa itikafu na mambo mbalimbali unaweza kufanya. Kinachokatazwa ni ibada ya sala isiyo na sababu maalum katika nyakati zilizokatazwa.